Mimi ni wale wanaohubiri Mungu yuko, na yote yaliyonenwa humu yatatimia, yatatokea, yatadhihirika. Kama ilitajwa Yesu atarudi na sauti kuu ya parapanda, wewe jua Yesu atarudi. Hata ujisahau vipi, hata uone dunia imekunogea vipi, hata uone cheo kimekunogea vipi, hata uone pesa zimekunogea vipi, hata uone mambo yamekunogea vipi, au mipango inakunogea vipi, au imeharibika vipi, fahamu tu kama umeniheshimu kwa maandiko niliyosoma humu, yakabadilika, yakageuka kwa hekima, yakageuka kwa nguvu, yakageuka kwa maarifa. Hakika yake na kutangazia maandiko yale yale yametamka kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo ili kumlipa kila mtu sawa sawa na aliyofanya. Mimi niwaambie tu watu wa Mungu, muyaonapo haya jifunzeni. Muyaonapo haya jifunzeni. Yaani vyovyote mnavyoona mambo, lakini nataka niwaambie tuko mwishoni sana. Tuko mwishoni sana. Tuko mwishoni sana. Aidha mwisho na ukomo wa mateso ya kanisa la Mungu ama watu wa Mungu. Unaweza ukawa ni mwisho ama ukomo wa mateso ya kanisa la Mungu. Unaweza ukawa mwisho ama ukomo wa watu wema kuonekana duniani. Unaweza ukawa mwisho ama ukomo wa watu wema kuonekana duniani. Kama vile maandiko yalivyonena kwamba watu watalitafuta neno. Inawezekana kabisa siku chache baadaye, baada ya hapa, itakuwa ni vigumu sana mtu kuhubiri neno la Mungu. So baada ya kina sisi, inawezekana wengine mtakuja kuongea mambo ya kawaida sana ya kina Isaya Benson Mwakilembe. Kinachofanyika, klipu kama za kina Isaya Benson Mwakilembe zile zinapewa airtime kubwa, zinapewa nafasi kubwa, zisikike sana sana. Yaani Wakristo, oweni, oweni zaidi ya mke mmoja. Ikitokea clip inayoonyesha kwamba kabla hatujaoa, kabla hatujazaa, Wakristo na Waafrika tuangalie uwezekano wa kulinda tuliopo tuwe salama, ile clip lazima iwekewe mazingira magumu. Ongea kuzaa, ongea kukengeuka. Kwa sababu my dear, kuoa mke zaidi ya mmoja ni kukengeuka. Hebu imagine, fikiri kwa kawaida tu kabisa. Neno la Mungu inataka tu, aya tu, yani tuache maandiko yote. Neno la Mungu linataka tusiwe kwazo kwa namna yoyote. Je, utakapooa mwanamke mwingine, yule uliyekuwa naye mwanzoni atasikia vizuri? A. B. Umeoa, unao wawili au watatu, for sure wote hawa utawafurahisha? Utawafurahisha? Yani hawa the way utakavyoenda kula kwenye nyumba nyingine, ama utakavyoenda kulala kwenye nyumba nyingine, ama yani unajiweka wapi kwenye mioyo ya watu? Najua kuna mijitu inaishi kinyama.
Mijitu inaishi kinyama. Unajua ali mnyama alielewi mwingine anajihisi vipi, alielewi mwingine anajisikiaje. Limnyama linajihisia linavyopita, likijamba sawa, likinya sawa. Swala la mwingine anajisikiaje kunya kwangu, mnyama uliwahi kuona anatabika? Ai muuza anavyokwenda tu kutu tu, anakunya hapo, anajamba hapo, yani swala la mwenzake anajisikiaje haelewi. Unaweza ukaishi na watu wawili watatu ndani, wote ukawa unawapa hadhi na nafasi sawa na ukawafurahisha. Wote wakawa na haki na hadhi sawa na ukawafurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile klipu za kina Isaya zile ndo klipu ambazo ukigusa kuichallenge klipu kama ile, kwa sababu zinapotosha. Mimi akaniuliza, Mbarikiwa, unasema tusizae sio watoto wengi. Najua hiyo sababu ni kwa sababu we huna hata watoto. We tukuulize, unao wangapi? Sema anyway, hii sikujibu, nikaandika tu comment nikasema sina hata mmoja na sifikiri hata kuwa naye. Na hata kabla nilipokuwa na yule mliyemuua, serikali mkishirikiana au kushauriwa na viongozi wa dini, nimeandika hivi, hata nilipokuwa naye yule sikupanga kuzaa, kwa sababu nilijua hata nikiwa nao 10 mtaua. Kwa sababu shida na uadui, adui yenu duniani ni mtu anayeweza kuongea uhalisia wa maumivu ya binadamu. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Hebu imagine, achana Biblia, kwa sababu na yeye pale hana uwezo wa kuzungumza Biblia, ndio inayoagiza, na kwa Agano Jipya ina limit. Mwisho wa siku ni kawaida tu, ili tuwe wengi, ili tuwe wengi, ili tuwe wengi, yani ni hilo tu. Sasa achana na Biblia na mimi turudi kwenye kawaida tu hii ya kawaida. Imagine una mwanamke mmoja ana wanaume watatu, atawafurahisha? Atafanya sawa sawa? Wanaume mtajisikia tu sawa? Kwa nini usilopenda kutendewa ukawa unamtendea mwingine? Ubinadamu ni usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Huo ndio ubinadamu. Amen. Kuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Dogo anakuja, ziko na klipu zingine aitoa, anatoaga klipu nyingi tu zenye utata, kwa sababu kwa sehemu kubwa ni mtu ambaye Biblia anakuja kufananishiamo na matakwa yake. Yaani mahali ambapo matakwa yake anaona yanaweza kuingilia kwenye Biblia, hapo ndo atakuja asome Biblia. Lakini kimsingi bwana mdogo yuko kwenye ulimwengu wake. Kwa sababu kama unaiamini Biblia ungeifanya tu yaliyosema kwenye Biblia ndo ukweli unaotakiwa uendelee nao. Kwa maana yapo mfundisho ambayo anafundisha anasema walikuweko watu kabla ya Adam. Sasa hapo achana na Biblia. Alikuweko mke wa Adam kabla ya Eva.
Dunia haina miaka hii elfu kadhaa inayoonekana, ina mabilioni ya miaka. Which means kama ukikubali tu dunia haikuumbwa pale ambapo maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na maisha yakaanza kuhesabiwa pale kwenda mbele. Ukishakubali tu dunia ikuanzia pale, kwanza haukubali kuhusu mwanadamu kuumbwa. Hapo unakubali yule mwanadamu ambaye ilikuwa chembe chembe iliyokuwa hai, aliyetokana chembe chembe iliyokuwa hai, ambayo matilioni ya miaka na mabilioni ya miaka ilikuwa ikibadilika kutoka chembe chembe iliyo hai kuja kwanza kuwa kamnyama kasokwe, ikawa inabadilika inaenda ikawa ako kasokwe kamili, kanyani kamili. Baada ya hapo ikaanza hatua ya kutoka kwenye kanyani kuja kwenye binadamu. Ukiuliza swali, kwa nini sasa hivi nyani hawabadiliki? Wanasema pana miaka mingapi? Wewe si miaka tu 100 hii 200. Si ni miaka 300 200 tu hii. Subiri ipite miaka trilioni. Mwanadamu huyu sio anaenda kuwa nani? Huyu mwanadamu anaenda kuwa nani? Kwa sababu tunapoongea mabadiliko naongelea mabadiliko ya kila kitu, yani maumbile hayawi haya, kwa sababu maumbile ya nyani na mwanadamu huyu ni vitu vilivyoachana mbali sana. Kama mwanadamu alikuwa nyani amebadilika akawa hivi, sasa sijajua huyu mwanadamu huyu aliyepo anaenda kuwa nani huko mbele. Sababu nyani hao nyani wengine wanaendelea kubadilika huko. Nyani wengine wanaendelea kubadilika waje kuwa kama watu. Dogo wanajiachia, na dogo wanakula maisha. Na vitu wanaweza akawa ni kama na wenyewe wanapinga juu ya dhuluma, kumbe ni janja janja tu. Mimi nasema mbona maneno yangu ni ya kawaida sana? Kwa nini macho yote kuna watu hizo njano ni za kawaida? Nikamwambia hakuna cha kawaida wala nini. Tunaongea tu sio kawaida, sio kawaida. Nikakuta ule wimbo umetolewa wote. Mnajichumia laana ya bure. Ule wimbo una jambo gani la hatari mle? Baya. Una jambo gani baya? Swala hatari ya ule wimbo unaonyesha wabaya hasa ambao ndo walitakiwa wachukuliwe hatua, kuliko mbuzi tu wa kafara, kuliko tu watoto wa maskini. Unajua kwa sera ya wazungu ni kwamba idadi kubwa ya watu wasio na uwezo hawatakiwi kuishi. Tuanzie kwanza wasio na uwezo katika Waafrika wauane wa. Lakini mimi ni wasihi tu, tuko mwishoni sana. Tuko mwishoni sana. Na uzuri, mimi mbona naongea vizuri tu. Siwaambii mwishoni Yesu anarudi. Siwaambii ni mwishoni Yesu anarudi. Mimi nawaambia misho mingi, ila ni mwisho moja wapo. Mimi sitaki nionyeshe ni kwanza kutoka moyoni kabisa. Hata mimi sijui ni mwisho wa aina gani. Kutoka moyoni kabisa. Kwa ni afadhali pia niongee uhalisia. Nasema inawezekana huu ni ukomo na mwisho wa mateso na uchungu na kilio changu na chenu. Inawezekana tuko karibu sana na mwisho. Mbili, inawezekana huu ni mwisho. Tuko karibu sana na mwisho wa mtu mwema na mwenye haki kuwemo duniani au kuwa salama. Ni mwisho, ni moja ya mwisho. Tatu, inawezekana ni mwisho wa enzi ya watu wabaya kuwa salama. Inawezekana huo nao ni mwisho huo. Na nne, inawezekana ukawa ni mwisho wa dunia. Kwa sababu katika hali yoyote mimi ni wale wanaohubiri Mungu yuko, na yote yaliyonenwa humu yatatimia, yatatokea, yatadhihirika. Kama ilitajwa Yesu atarudi na sauti kuu ya parapanda, wewe jua Yesu atarudi. Hata ujisahau vipi, hata uone dunia imekunogea vipi, hata uone cheo kimekunogea vipi, hata uone pesa zimekunogea vipi, hata uone mambo yamekunogea vipi, au mipango inakunogea vipi, au imeharibika vipi, fahamu tu kama umeniheshimu kwa maandiko niliyosoma humu, yakabadilika, yakageuka kwa hekima, yakageuka kwa nguvu, yakageuka kwa maarifa, hakika yake na kutangazia maandiko yale yale yametamka kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo ili kumlipa kila mtu sawa sawa na aliyofanya. Na hiyo jambo halitegemei mipango yako wewe, halitegemei mambo unayotaka wewe yawe vizuri, nifanyepo na lile, nifikepo na mwaka ule, nimalizie na pale. Hayategemei hayo. Inategemea ramani, inategemea ratiba ya Yesu mwenyewe anapoona ya kwamba hapa hata mbarikiwa aongee vipi, hakuna atakayebadilika. Afadhali niokoe hata watatu, niokoe hata wale watano, hata wale 15 waliogeukia moyo kwangu kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo mimi nataka tu muamini pamoja na yote mtakayokuwa mnafanya. Na jambo kubwa,